Unajua tofauti ya kwa Mungu na kwa binadamu ni hii.
You know the difference between God and man.
Binadamu ukimfanyia jambo ndio anapata amani.
When you do something to men, they find rest.
Sema amen.
Say amen.
Yaani anapata amani baada ya jambo.
They find rest after something.
Kwa Mungu tunapata amani kabla ya chochote.
To God we find rest before anything.
Amani ndio inaleta chochote.
And peace brings anything.
Amani ya Mungu hailetwi na vitu, bali inaleta vitu.
The peace of the Lord is not brought by things, but it brings things. Wow. That's good.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha ya Mungu hailetwi na kitu,
The joy of the Lord is not brought by anything,
bali inaleta vitu.
but it brings things.
Furaha.
Joy.
Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
And again, I say rejoice.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
May your moderate be seen with all, for the Lord is near.
Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno katika kuomba, kusali
Do not worry or anything, but be in anything in prayers, supplications, and giving thanks.
pamoja na kushukuru. Alafu akamaliza akasema,
And then he finished by saying, and the peace of Christ and the
na amani ya Kristo na amani ya Mungu
Mungu, yes.
peace of God, which
ipitayo akili ngapi?
Zote.
surpasses all understanding, all
Akili ngapi?
Zote.
Maisha yako ulionayo yanaamuliwa na akili ulionayo.
understanding. The life you have is decided by the mind you have.
Amen. Yes.
Yaani tunajua huyu ana akili, unavyovaa, unavyoongea.
We know that this has understanding. The way you dress, the way you speak.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Kuna mtu anaweza kavaa vizuri tu
Then somebody might wear very well, and you meet them, but what they will speak, you know that this one, they understanding, I think still small.
ukakutana naye, lakini atakachoongea utajua huyu akili nafikiri ni ndogo. Wanadamu hawasemagi, ila wanaongeaga moyoni.
They don't speak loud, but they just speak in their hearts.
Hapa hamna kitu hapa.
Here there is nothing.
Haleluya.
Amen.
Ninaamini leo amani itakuwa juu yako
I believe today peace will be, you abide on you,
Amen.
na kile unachotaka hakitakosa kwenye maisha yako.
and whichever you want, you won't miss in your life.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema furaha katika Bwana.
Furaha katika Bwana.
Joy in the Lord.
Sema tena.
Joy in the Lord.
Furaha katika Bwana.
Wangapi wako tayari kufurahi katika Bwana?
How many are ready to rejoice in the Lord?
Wangapi wako tayari kupata amani ya Kristo?
How many are ready to find the peace of Christ?
Amani ya Mungu.
The peace of God.
Amen.
Leo uondoke na amani hapa.
May you live with peace here.
Amen.
Kuna mtu anataka kuondoka na amani leo?
Is there anyone who wants to live with peace here?